عليك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu, kama kawaida yetu tumekutana tena katika hauli ya Sayyidina al-Imam al-Alim al-Allama al-Da'iyah al-Islami al-Habib al-Sayyid al-Sharif Muhammad bin Sharif Said bin Sharif Abdullah bin Sharif Said al-Bidhi. Nasabu yake inakwenda mpaka kwa Sayyidina al-Shahid Ahmad ibn al-Faqih al-Muqaddam bin Muhammad bin Ali bin Muhammad Sahmi al-Bad ila akhir an-nasab al-sharif. Bwana huyu shekhe wetu huyu amezaliwa Lamu mwaka 1361 usiku wa kuamkia Ijumaa mwezi 19 mfungo 8 Jumada al-Ula. Akakulia kwa wazee wake watukufu, babake Sharif Said na mamake Al-Alima At-Taqiya Az-Zahida As-Sayyida Fatima bint al-Habib Ahmad ibn al-Habib Ahmad bint al-Habib Ahmad al-Badawi ibn al-Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl. Hao ndio wazee wake bwana huyu. Baba yake ni mtu alim mujahid, kalingania watu sana, wamesilimu kwake watu wengi sana, baba yake huyo kwanza. Na mama yake ni mwanachuoni. Kwa bahati nzuri tumemuona ni mwana mtukufu na alikuwa ni mwanachuoni wa kisasa katika wanazuoni wa kike, na anaye mkubwa mwingine, mkubwa wake wa kike Maalima At-Tayyiba Az-Zahida binti al-Habib Ahmad Badawi ibn Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl. Hii ndiyo baraka ya dhuria ya Alu Baalawi. Mamake, halati yake wote ni wanazuoni, tena wacha Mungu wa kikweli kweli. Baba yake, babu yake, upande wa mama, nenda zako tena mpaka juu, wewe tena usiulize. Wote hao ni wana 1000 ya Hijiria, 1374 akiwa na umri wa miaka 13, 1374 akiwa na umri wa miaka 13 akaanza kusomesha ndani ya madrasa Najahi, na huku akijiendeleza kusoma, kuchukua elimu na kupokea, na akianza kutawanya dawa. Ni wakati wa mapema sana huo. Umri wake ni miaka 13. Amezaliwa 1361, 1374 anaanza kusomesha kwenye madrasa ya wazee wake ambao ni wajomba zake wote ni mashehe zake. Wajomba zake wote ni maulama, ndio walikuwa mashehe zake. Toka Al-Habib Ali Badawi, naye ndio alikuwa ndio shehe wake mkubwa. Na pia katika mashehe zake na Al-Allama Said Muhammad Bahasan, huyu ni mtoto wa mjomba wake, pia katika mashehe zake. Bwana huyu Mwenyezi Mungu akampa kipaji, akaendelea mpaka alipofika mwaka 1382 akiwa na umri kama miaka 21 kama sijakosea, akafikia watu wa Mambrui kumtaka. Watu wa Mambrui, yeye yuko Lamu, watu wa Mambrui wanamtaka, na kwa irshadi uongozi wa sheria baba yake Sharif Saidi akaja zake Mambrui. Pale kulikuwa kuna madrasa Nuri al-Islamia iko mpaka leo. Akasomesha, akatoa wanafunzi wengi baina duati wal ulamai, wanafunzi Zaidi ya 100 baina ya duati na ulama. Wako waliokuwa wakilingania na wako ambao walikuwa ni maulama. Na katika hawa wanafunzi wake kuna waliofungua madarisi yao, kuna aliyekuwa na uhodari katika lugha, kuna aliyekuwa na uhodari katika hadithi, kuna aliyekuwa na uhodari katika mirathi, kuna aliyekuwa na uhodari katika fiqhi, kuna aliyekuwa na uhodari katika miqati. Usiulize tena wewe hizi lugha, utafikiri labda wanafunzi wameenda kusoma Arabuni, lakini wamesomeshwa huku kwa Afrika. Naye ni shekhe wao alustadhi huyu tunamzungumza, bwana mkubwa Ustadhi Muhammad kafanya kazi kubwa. Baada ya hapo pakatokea fitna, akaiwacha hii Madrasati Nuri, naye ndo alikuwa ni mudiri pale, akafungua ribati yake ya Ghanna ambayo iliyotiliwa nguvu na Alhabib Alalim Alallama Said Ahmad Mashhur bin Taha Alhaddad. Bwana huyu ndiyo aliyesimama katika kumlea na kumuongoza baada ya kufa babake Sharif Saidi, na pia ni alikuwa ni shekhe wake, na katika mabwana ambao kapata faida iliyokuwa kamili kama alivyosema mwanawe al-Ustadh, anasema kapata faida kamili kabisa kwa Al-Habib Omar Al-Qutb Sayyidina al-Imam Al-Habib Omar bin Habib Ahmad bin Abubakar bin Subaid rahimahumullah wa nafa'ana bihim. Na pia bwana huyu akiendelea katika madrasa yake ya Ghannai kusomesha, na huyu Al-Habib Ahmad Mashhur akija pale katika siku za hafla, siku za hadhara za madrasa za sanawia, akija pale na alhamdulillah, mwaka mimi ambao nilikwenda nilijaliwa kusoma pale mwaka 1989 katika mwezi wa Novemba, zikaja hafla zile, tukawa tunamuona bwana huyu Al-Habib Ahmad Mashhuri, na alhamdulillah tumeswali nyuma yake tukapata faida. Na miongoni mwa faida ndio ipata kwake siku hiyo, tupo katika hadhara pamoja na ustadh marhum tunamzungumza, ikawa kumeombwa dua, Allahumma ya awwal al-awwalin ya akhir al-akhirin ya dhal quwwati al-matin ya rahim al-masakin ya arhamar rahimin. Tano hizi ukiisoma dua hii bila kutia wao ile ya atfu, Allahumma ya awwal al-awwalin ya akhir al-akhirin ya dhal quwwati al-matin ya rahim al-masakin ya arhamar rahimin, bila kusema waya waya waya. Aliweka sawa dua hii Al-Habib Ahmad Mashhur bin Al-Haddad. Alhamdulillah, nakumbuka mpaka leo katika faida tulimsikia Al-Habib. Na hii dua ni dua ya Mtume hii sallallahu alaihi wasallam, alimfundisha mwana Fatima binti yake Fatima Batuli Zahra radhiallahu anha wardaha. Kwa hivyo na wengine akaiongeza tena wa ya salam salimna wal muslimin ziyadatul khairi khairun, Waarabu wanasema. Na katika hao waliozidisha inasemekana ni Habib Ahmad bin Husaini rahimahullah bin Sheikh Abubakar bin Salim. Kwa hivyo hakuna ubaya, lakini uzuri vitu kama hivi vichungwe kama vilivyotokea asili yake, lakini mabwana wanaheshimiwa. Inna nas'aluka ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyuka Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine kuongeza katika mabwana alawina, wa ibaduka salihun wa nasta'idhuka mimma sta'adaka min abduka wa nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka salihun. Hivyo hakuna ubaya, lazima ndani ya vitabu mabwana ndio walifanya. Sasa naweza kutokia mtu asema mbona kaongeza kazidisha, wewe ongeza na wewe hata hamlingani, hata uwezi kutaka kumsahihisha. Kwa hivyo sisi tunasalimu pia, na akitumia pesa yake, sio mtumie nauli ndio nije kwa pesa yake akitumia. Na safari moja walimchangia watu kule bara, alipochangiwa akauliza, je, hizi za nini? Ah, zitakusaidia katika njia yako. Allahu akbar. Ndio siku aliyokuwa mkali kweli kweli, akasema kwa mipango yenu kama hii mimi sitokuja tena huko. Lakini mimi na wewe pale pale utakaa pembeni, utaomba ruhusa kidogo, utazihesabu zile pesa ngapi mpaka sasa hivi. Utakuwa akili yako haikubali sasa, hutulii tena, utakuhesabu kiasi gani hii sasa, una mipango yako mingine. Kwa hivyo huyu bwana alikuwa ni mcha Mungu na alikuwa na elimu nyingi na akifanya kazi, na kazi yake ni kubwa. Hii dawa ni kazi ngumu sana, ina kila aina maudhi, ina kila aina kero, na kila aina tabu, na sote kazivumilia.
Kwamba alikwenda pahala huko kwa trekta. Kwa bahati bwana huyu tukamuona sisi. Huyu bwana kuna sehemu kunaitwa Galapo kule katika mkoa wa Manyara. Yule bwana akasema mimi nimesoma Lamu wakati tumetoka huko Masange kwa Sheikh Ramadhani Sungu. Mwaka jana si mwaka juzi. Nilikuwa naye hapa Said Abdullah huyo pamoja na kijana wangu hapa Abdul Samad. Na mabwana hapo Unguja kama Al-Habib Al-Allama Said Ahmad Hamid Masab kasoma kule miaka 10. Al-Allama Said Abdul Qari waliosoma Ribat alikwenda akaingia pale akakaa kitako kimya, kuna halaka za ilmu, lakini wale mudarisina baadhi yao wakamtizama kuuliza nani huyo? Kwa huyu sharifu mmoja mwanachuoni katoka Afrika pande za Kenya. Basi pale pale anasema ile haia aliokaa nayo, anasema ile ni haia ya mtu kwamba ni kujulikana ni mtu akizunguka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani takriban siku zote anakaa kwake mambo huyo. Nani anaweza kufanya mambo hayo? Wewe uache kwako watu wako mkeo, uende ukafanya dawa kwa siku zako ndani ya mwezi wa Ramadhani na watu wako ni siku mbili, basi ndio kwa siku zako. Sasa wenye elimu nyingi kwa sasa hivi watasema basi anafanya dhulma huyo, anadhulumu watu wake huyo. Basi na Mtume basi pia alikuwa akienda vitani akiwacha wake zake kule Madina, itakuwa basi ndio hiyo hiyo basi. Na tulizungumza pia. Kwa hivyo ni bahati zao sana hawa wanawake ambao wameolewa na maulama. Ulama nyakati zao zote wako kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu bwana akaenda huko, anakuja mpaka hapa katika ratiba zake za mwezi mtukufu Ramadhani. Hapa akiingia mwezi 25, 26, 27 darasa linafungwa, 28 ameondoka. Huko Tanga anaanza kuteremka, akishuka anakwenda msikiti wa Masjid Zuhra, Masjid Hudhaifa, barabara 13 kwa wenzangu, saa 6 mpaka dhuhuri. Siku moja barnamiji ya siku moja tusikilize. Bakisha kusali dhuhuri anakwenda zake Shamsul Maarif Duga kwa almarhum Sheikh Muhammad Bakari Al-Burhan, Allah arhamhum wote washatangulia mbele haki. Anasomesha Jalalaini. Akitoka hapo anakwenda Mawa saa 9 baina dhuhuri wal asri, zote mbili. Akitoka Mawa anakuja alasiri Tamcha Shamsia kwa Sheikh Muhammad Ayub, Allah arhamu, Masjid al-Irshad, anasomesha Jalalaini pale, inakwenda darasa ile karibu mpaka 12. Akitoka pale baina al-maghrib wal isha, baina kabla hajasaliwa tarawih, watu washakula iftari, anatoa kilma Masjid Shabab barabara ya 9. Baada ya isha anaenda kutoa kilma Tawakali, kuna msikiti pale. Visabu mimi nilikwenda tatu tu basi. Sasa nyingine nikasema acha nitapumzisha kidogo, alao nisije nikasinzia kwenye madarasa. Yeye mashine inakwenda mbele kwa mbele. Na wengine katika waliofuatana nao wanahepa mihadhara mingine. Na yeye anabutuka anawashika. Na huyu bwana wakati anakwenda katika misafara anakwenda na watu, na kila mmoja anampa haki yake, anayemwachia atie dua, anayemwachia asalishe, anayemwachia kama ni mtu mzima, kama yuko ndani ya msafara mtu mzima, kama kijana anamchukulia kama ni kijana. Anajua kwenda na watu, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mudaratu nasi sadaka, kujua kwenda na watu ni sadaka. Kwa hivyo bwana alikuwa anajua kwenda na watu. Akija zake mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam alafu anasomesha darsa Masjidi Idrisa. Kisha akitoka kule Tanga anakwenda Morogoro, kutoka Morogoro anakuja zake Dar es Salaam, Dar es Salaam anakuja Unguja 28, sikukuu anaenda kuila Mwanza. Na anakubali kule sikukuu nje kwao. Si rahisi mtu kwa kila mmoja anakimbia mbio kwao kula Idi, yeye akitumika namna hiyo. Lakini kazi yake hii sasa hivi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu inshallah taala akamwekea inshallah kwenye Firdaus janna. Hii ndiyo kazi ya ilmu na ndio inatakiwa avumilie. Na utaona rahisi ya mambo kama utaona yamepangika, ni tabu kubwa amempitia, fitna kubwa katika wale pia ni baadhi ya wanafunzi wake wamembughudhi, utaka kumpiga vita, ndio matunda yake, sio ndio matunda. Wewe ukifundisha watu wengine yale matunda alafu anakugeukia. Kwa hivyo bwana huyu kafanya kazi kubwa, sisi hatuna cha kumlipa. Hapo Unguja akija anasomesha darasa hapa dhuhuri hizi siku tatu na alasiri, mara nyingine baina magharibi na isha, kuna pahala anakwenda huko.
Misikiti inamtaka zamani, au baada ya tarawehe akitoka hapa anakwenda kwenye kipindi kwenye TV, anatoa anazungumza mara nyingine sana zaidi. Usiku akija hapa, sio wale mashehe alafu usiku hataki kuswali, yeye usiku kwenye sala witri anakuja hapa. Alfajiri yeye kafika hapa mapema sana msikitini. Sisi wakati tunasoma Mambrui anakuwa kaenda safari, basi tunajua tu bwana hayuko bado, anaingia usiku mwingi 8 9, lakini alfajiri kishafika msikitini. Katika maneno yake anasema mimi nikipata masaa mawili tu usingizi kimya nikapata nitatulia, basi mimi nimetosheka na usingizi huo. Bora tu asikerwe. Katika masharti ya usingizi wake asisikie hata kwi wala asione hata mwangaza hata chembe moja, mwangaza ile tundu ndogo tu isiyo, basi hapati usingizi. Lakini akishapata usingizi masaa mawili, mashine inafanya kazi kama kawaida. Sisi tunaweza wapi sisi? Sisi kwa uchache masaa 6, kisha tena upate tena na kailula masaa mawili matatu asubuhi hiyo. Ukishakula mchana, ukishalegea tena hujiwezi, upate tena saa, saa unusu. Vipi tutashindana sisi na watu kama hao? Lakini Mwenyezi Mungu, fatashabahu wa in lam takunu mithlahum, jifananisheni nao hata kama mjao mfano wao. Fa inna tashabuha bil kirami falahu, kujifananisha na watu wema ndio kuna kufaulu. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi katika hao. Huyu bwana kafanya kazi nyingi sana. Kuna wakati alikwenda katika msikiti wa wenzetu hao wapinzani hao, kila akija yule shekhe akishakwenda mbele haki, mkisema watu washamjua, kila akienda shekhe hapatikani. Siku akafika sasa, basi mimi nitakaa tu hapa nisikilize kama kuna darasa yote, mpaka pigwa simu, bwana shekhe kaja fulani hapa, Sharifu kutoka Kenya. La, basi mpisheni, mpeni nafasi asomeshe. Yeye hakutaka kuja, maana yule alikuwa anataka kuulizana naye kuhusu masala haya ambayo watu wanapingana pingana. Mpeni nafasi shekhe asomeshe, mpeni nafasi Sharifu asomeshe. Akasomesha tafsiri. Ukweli ni ukweli tu basi. Wakajua hii huyu bwana ni mwingi kweli kweli. Walisalimu amri, wakajua kwani huyu kweli ni mwanachuoni, kwa sababu anga yoyote atakayeingia utasema hapo ndio pahala pake. Alikuwa akitoa lecture Nairobi University, akizungumza ile jiografia, akisomesha jiografia, utafikiri kwa kupandisha angani. Anakupeleka anakuambia sayari hii inaingia siku kadhaa, inatembea muda kadhaa, inafika pale kadhaa, inaingia, utafikiri kakupeleka angani. Wakamuuliza, wewe umesoma unakaa vipi? Hata sijui uko skuli wapi, anakaa kwenye madeski, kwenye viti, hata sielewi vipi. Wala anasema maprofesa wengine wanasema si hatuwezi kukubali kwenye shule. Akaenda kutoa lecture katika university za Nairobi. Huyu ndiye Ustadh Muhammad. Na siku zote tunasema hawa mabwana tunawafanya hauli, hatuwawezi kuwamaliza wala hatuna ubavu, hususan mimi siwezi nikakaa nikawazungumza mabwana kama hao. Mimi kama ni mtumwa wao tu, sina lolote naweza kueleza, lakini tunadondoa dondoa vile ambavyo tumeviona vimeandikwa, vimekusanywa. Huyu bwana katoa wanafunzi wengi sana, na kila mwanafunzi katoa wanafunzi. Ukienda kule utakuta kuna Masagede, kuna Sheikh Uthmani, kuna wanafunzi wake wakubwa kubwa, Said Ahmad ambaye ndugu yake ni Sheikh Said Albidhi, kuna mwingine Sheikh Ahmad Omar Mbarak. Huyu bwana alikuwa hodari, ana hati chapa, ni mwanachuoni mkubwa, al-adibu mzuri wa mashairi. Alipokufa Said Ali Badawi katunga kasida safi sana, na Sheikh Muhammad Bakari ni Sheikh Muhammad bin Abubakar al-Burhani yule wa mudiri wa Shams al-Maarif akaitilia sherehe, ilikuwa ni mirthati ya Al-Habib Ali Badawi. Wanafunzi wake huwezi kubali kama wanafunzi hawajaenda kusoma Arabuni wanaandika lugha kama hizi na hati zao nzuri, lugha ya hali ya juu. Ni mwanafunzi wake huyu Al-Habib Said Muhammad Al-Bidhi rahimahullah. Kwa hivyo haya tunayojikusanya sisi kila mwaka kuwafanyia hauli hawa mabwana, tujitizame nini sisi tunaelekea wapi jamani, tunafanya nini? Basi tuzungumze tu sera zao watu na utukufu wao, kisha sisi tujibweteke tuna starehe zetu za kiunguji za kidunia. Hapana, hivi sivyo. Shauri ya kufanya hivi kwamba iwe ni mazingatio kwetu, tujirekebishe, tujiweke sawa, tujipange. Kwa nini haiwezekani? Watoto wetu tuwashike, wasome dini. Hii Unguja ilikuwa ikinguruma, ikitambulika ulimwenguni. Wanazuoni wanaotoka hapa ni wakubwa wakubwa. Sisi wa kujifakhiri nao katika ulimwengu, kama watu wakijifakhiri na maulama, na sisi tujifakhiri nao. Na Kenya ndio hivyo hivyo basi. Sasa hii yote ni maibra, tuzingatie hawa watu hawa wamefanya kazi na je, sisi tuko wapi? Tumefuata nyayo zao? Tunafuata taratibu zao hizo waliokuwa wameondoka nazo, au tuko katika mrengo mwingine sisi? Hiyo ni question mark ukubwa wake kama Qubbatul Khadra. Kila mmoja aende akakae afikiri.
Haya si maskhara, ni maneno ya ukweli, lazima tufikiri. Namalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akasema, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbit bihi fuadak ila akhir al-aya. Hizi habari zote tulizokusubiria, tulizosimulia, tulizokusimulia wewe Mtume Muhammad sallam, kutokana na habari za mitume na visa hivi, tumetoa habari hizi kukueleza wewe kile ambacho kitafanya moyo wako uthibiti. Na moyo wa Mtume sallam umethibiti amani, hauna kutetereka. Hii ni darsa kwetu sisi. Ikiwa Mtume sallam kaambwa hivi na Mwenyezi Mungu, je, sisi? Kwa hivyo sisi katika kuwataja mabwana na kueleza sera zao na amali zao walizozifanya na namna gani waliishi katika huu ulimwengu, na sisi hasa tukaathirika na hizi nyendo zao. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake bwana huyu. Mwenyezi Mungu amrahamu yeye na mashehe zake na wanafunzi wake ambao katoa wengi, wengine washatangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, na kwa baraka ya bwana huyu na wazee wake mpaka kufikia kwa bwana Mtume sallam. Mwenyezi Mungu atusikitikie na hii hali tuliokuwa nao ya uchaguzi kwa mbele yetu. Kila mmoja ana hofu. Inshallah Mwenyezi Mungu aupitishe uchaguzi huu kwa salama, atuchagulie viongozi ambao watakuwa na huruma na raia wao, na raia watakuwa na wao wako taa kwenye taa ya viongozi wao. Na pia Mwenyezi Mungu atupe kila lenye kheri na sisi, atuepushe kila lenye shari na sisi. Na pia tunamuomba ikiwa kuna mtu mwenye madeni, Mwenyezi Mungu amvue na madeni yake, ayalipe. Mwenye magonjwa, ikiwa ni sisi hapa, ikiwa mahospitali, majumbani tunao, Mwenyezi Mungu awape shifa, wapoe. Na waliokuwa kuna watu wana dhiki, Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki. Ikiwa kuna watu wana mitihani, Mwenyezi Mungu mitihani ile awaondoshee. Ikiwa kuna watoto wetu wamesimamiwa na kuna mitihani ya maskuli na madarasa, Mwenyezi Mungu awafaulishe watoto wetu, wafaulu, wao ndio wao mbele mbele. Mwenyezi Mungu aturuzuku na sisi mwisho mwema, atupe fahamu, atupe ilmu, atupe takwa, atupe amali, atupe ikhlasi. Haya yote ikiwa imekosekana ikhlasi, basi na kwa mtu kwenye hasara. Atupe na ikhlasi, atupe na taufiki sote hapa, na inshallah taala tunakumbushana Jumamosi hapa hapa baada ya salati al-asri tutafanya hauli ya Sharif Said Omar Kullateni baada ya salati al-asri. Siku yake ni mwezi 10, lakini mwezi 10 imekalia kesho siku ya mwezi 28 ya Oktoba kufanya uchaguzi. Leo ndio siku ya hauli ya mzee wetu. Kwa hivyo tumeona kuna utata utata kidogo. Ikiwa maulidi makubwa ilikuwa siku ya pili yake, siku ya uchaguzi yameletwa tarehe mosi, basi naona sisi bora tuiige serikali. Serikali imeleta mwezi mosi maulidi, na sisi tunaiga serikali. Sasa sisi tutafanya maulidi 9/20 inshallah taala. Tuingie na natoa ya serikali. Hauli itakuwa imepita na ile tarehe yake sio lazima kwamba tukikosa kufanya siku ile tutapata dhambi. Unaona hii hauli ya ustadhi, hii tarehe yake ni tarehe 23. Ilikuwa tufanye jana, lakini tumetokea na msiba, tumefanya leo. Huko kwake mwenyewe wameirudisha nyuma, wameunganisha pamoja na hauli ya mzee wake. Kwa hivyo si lazima ifanyike tarehe ile. Tayeb. Basi kwa machache inshallah taala tuendelee na haya yaliyobakia. Na Mwenyezi Mungu atuwafikie kila lenye khairi, atuepushe kila lenye shari. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum.